We, Zu. Aya, saizi asubuhi asubuhi unaenda wapi? Eh?
Naenda ninapojua mimi, kwa lazima kila napoenda niage? Eh? Naenda ninapofahamu mimi.
Hivi wewe Zuu mtoto wangu. Yaani saizi asubuhi asubuhi binti umeamka ndani umeacha kama palivyo. Wewe ni binti yangu kweli? Eh? Mbona mimi Zuu wangu namfahamu sio hivyo? Kwa nini unabadilika unakuwa na tabia za ajabu ajabu mtoto wa kike? Wewe ni mtoto wa design gani? Eh? Mimi ninachoongea unisikilizi, unifuatilizi kama mimi mzazi wako. Hivi mimi ni mzazi wako kweli? Eh? Au ndio wenyewe watoto wa mitaani tumeenda kuuziwa kwa hospitali? Maana sikuelewi, maana mwanangu mimi nilombeba tumboni kwangu miezi 9 sio hivyo. Mbona letea mambo meusi, mambo yasiyoeleweka? Kwa sababu mshajiunga na vijiwe vya wauni huko nje, si ndio maana yake? Mimi mzazi wako ninavyoongea unisikilize, unanidharau, unanijibu unavyotaka wewe, si ndio maana yake? Eh? Naongea na wewe. Unaondoka muda unaotaka wewe, unarudi muda unaotaka wewe, saa 3 za usiku, saa 4 za usiku, watu wote wamelala. Wewe ndio unarudi unapojisikia wewe. Hivi kweli? Mtoto wa kike?
Hivi kwani mama, kwa hiyo unataka mimi muda wote ninapotoka hapo mimi nikuage, afu tosha nimeshakuwa mtu mzima. Miaka 18 tayari nishatimiza. Kwa hiyo najiamulia mwenyewe ninachotaka kukifanya. Si unaelewa? Sio kila ninapotaka kwenda nikuage. Kama nina kwa marafiki zangu, kwa nikwambie tena mama naenda kwa marafiki zangu. Aka mwenzangu nishakuwa mtu mzima, kwa nafanya ninachokitaka mimi. Narudi sasa hivi nitarudi ndio naotaka mimi, nitafanya ninachokitaka mimi. Upo. Na alafu sasa unaposema kwamba mimi wewe sijui wewe mwanangu, si mimi miezi mitisa. Sasa mimi maneno yote wewe umetoa wapi jamani mamangu? Wewe mimi ni mamangu. Sasa najua umenibeba tumboni miezi 9, basi niache na mimi hata unigee uhuru kidogo. Umenibana bana, nishakuwa mtu mzima tena niache. Eh?
Kwa hiyo Zuu mwanangu, hao marafiki zako ndio wana umuhimu sana kuliko mimi mzazi wako, si ndio maana yake? Kwa hiyo kila ninachokuambia unanibinulia midomo, unanidharau. Ina maana hao marafiki ndio unawathamini kuliko mimi. Hivi kweli mwanangu Zuu, njia unaoenda ni sahihi? Mimi kama mzazi wako sina paswa kukurekebisha na kukunyoosha. Atakurekebisha nani dunia hii ya sasa bila mimi mzazi wako? Kwa nini ninavyokuambia tunakuwa tuelewani? Eh?
Mama, kama una cha kuongea mimi nataka niwe na safari zangu. Si unaelewa, nitarudi baadaye. Kwa heri.
Shoga yangu nisuke nipendeze. Si unajua kesho naenda kwenye party eh? Nataka nipendeze nipendeze kweli. Watu wanijue mimi ndio Umi nimeingia ndani ya mjengo.
Wewe tena kwa vinywele gani vya kunilazimisha mimi kusuka vizuri? Hivyo hivyo nitakavyokusuka ndo kubaliane na hali. Kwa hiyo usinipelekeshe sana.
Eh, shoga yangu anikazia hadi mie. Wewe hujui kama kesho kuna masponsa kama wote. Yaani party party kweli. Si unajua ile party ya Samira akifanyaga party yake anavodamshi eh?
Wewe naye shoga yangu utaniwi, ngoja nikusuke, maana wewe naye unabatiaga kweli shoga yangu. Mimi mwenyewe vibwana vya hapa hapa mtaani.
Hebu check, hebu check. Choka, umeona shemeji yako huyu? Sasa tatizo umezidi shoga yangu, vibwana vyako havieleweki, wavuta bange, wanavuta sigara, wanakunywa visungula vya kazi gani? Tafuta watu wakubwa wanajielewa, madereva malori, unaona watu wa gereji huko, madereva wa kosta at least. Lakini wewe mwenzangu shoga yangu, wewe ni wewe. Wewe unafuta vibwana vyako visalama viviuni. Unaona yaani mtu kula yao wenyewe mpaka niliwapite hapo amkabe mtu basi ndo kula yao. Wakazi gani dada? Wewe subiria, mimi nitakucheck check check kama huyu. Umemwona? Muangalie kwanza, hebu acha kwanza, hebu angalia. Umeona alivyokuwa sponsor, umeona? Hawa watu wa Kongo, wa Zambia huko, sio vichukua vitu vya kuku Swahilini, vinakusumbua bure. Hata mama yako akiwa na shida 10,000 wewe unashindwa kumpa. Kwa kazi gani? Acha habari hizo wewe, mimi nitakutafutia usijali. Wewe fanya hivyo kwanza, nisuke mimi nipendeze zangu, kesho ni damshi afu ndo utajua. Sio unajua kesho weekend. Eh? Wewe mwenzetu vipi? Mbona makasiriko? Wewe shati unamuelewa huyu? Haya kimekusibu kipi mwenzetu?
Ah, si uko nyumbani mimi umechanganya saizi ya asubuhi asubuhi, mimi hata siwaelewi na mambo yao. Oh, mara si unachokurudi nyumbani, mara sijui nini, wakati mimi nishakuwa mtu mzima tayari. Ah.
Wewe tushakwambia achana na wazazi wako. Wenzako tulikuwa na umri kama wa kwako tu, kwani hatusikilize wazazi wetu wala nini? Tulikuwa tunafanya mambo yetu. Wewe wazazi wako atakununulia wewe chupi.
Fanya mambo yako dada. Tatizo wewe mbishi, kila ukiambiwa uelewi. Unamsikiliza mama, unamsikiliza kaka. Huyo kaka haya, ukimwambia nina shida hapo 2000 akupa. Kaka mwenyewe msela tu.
Shoga yangu ndio hivyo shoga yangu, usipoangalia utajijua mwenyewe, si ndio kama tunavyokuambia shoga yangu. Usubirie hapo utafutiwe sponsor shoga yangu, uendelee na mambo mengine. Huyo mamako huyo mfuatilie hivyo hivyo, na huyo kaka yako atakupa hela wewe? Anakupa hela eh?
Mimi kila siku namwambia uzuu asikii.
Kile hata siwasikilizi. Kaniita mama leo asubuhi kaongea, mimi niambia niache na maisha yangu kwa sababu nishakuwa mtu mzima. Kwanza tuachane nayo, kuna shida gani leo? Kilichojiri na mimi niambie jamani, ndugu zangu.
Kwanza kesho kuna party. Taarifa hiyo nayo shogangu. Kesho bonge la party, yani Samira party yake ndio kesho, inaanza saa 1. Haya shogangu, utaniambia nini? Aniambie sienda mambo kwa mama au kaka. Nilishakwambia achana na mamako, achana na kakako. Kama sponsor mimi nao nakutafutia upo. Umenielewa sijui? Wewe fanya mambo yako, tuende kwenye party tukaenjoy. Wewe kunywa si unakunywa? Tunaenda kuenjoy, tunakunywa bia kama zote, shisha ndo zipo huko.
Vipi kwanza ushaongea na Keni? Maana leo alisema mkutane.
Hata sijaongea naye shoga yangu. Basi subiri nimtafute hapa ili niongee naye niweze kuonana naye.
Changamka shoga yangu, tunajua fursa ndio hiyo. Hasa ogopa ogopa, sema nakupa mama na kaka hivyo hivyo, maana uchelewi.
Kweli shoga yangu, subiri nichangamke bwana, sija nikamkosa bure.
Changamka wewe, mjini ndio hii, hasa zuba zuba hivyo hivyo.
Sema na yeye shoga yangu akakatoto na kapeleka mbio mbio shoga yangu. Wewe naye wa moto.
Hebu nisikege kwa muda unazidi kwenda na wewe bana. Wewe unataka kesho nisidamshi au?
Kwani mama, Zuu yuko wapi?
Yaani mdogo wako sielewi sasa hivi jinsi alivyo. Yaani kaondoka hapa asubuhi kwa hasira, tumejibizana, tumepigizana makelele. Akiondoka asubuhi kurudi usiku, akiondoka usiku kurudi asubuhi. Yaani nahisi huko mtaani kuna vikundi kakutana navyo sio sahihi mdogo wako. Kwa hiyo mimi yani hata sielewi nifanyaje. Yaani nimeongea kama mzazi mpaka nimeshindwa. Hadi majirani sasa wananicheka ujinga sasa. Yaani hata sielewi shida ni nini, watoto wangu nimewapambania mpaka hapo mlipofikia, lakini mdogo wako kaja kuharibika. Yaani kaharibika, yani simuelewi kiufupi. Sielewi nafanyaje mwanangu, bora ulivyorudi tujue tunafanyaje, unanisaidiaje kuhusu huyo mdogo wako. Labda wewe kaka yake anaweza akakuogopa, lakini sio mimi mama yake. Ananijibisha, ananisimamia uwanjani, ananishikia kiuno, tunajibizana. Hapana kwa kweli, yani mpaka naogopa, sijui shida ni nini mwanangu ulomkumba, yani sielewi kwa kweli.
Unajua mama, ndani ya siku mbili hizi ambazo umerudi, Zuu kabisa simuelewi. Zuu hatujui anashinda wapi. Hata mimi nahisi kuna makundi ambayo yanamharibu kama ulivyosema wewe. Na mimi kama kaka yake sipo tayari kuona mdogo wangu anapotea afu nikamwacha. Lazima yule mama atakufanyia kazi.
Sawa mwanangu, kama umeamua hivyo, mdogo wako utamfuatilia, utamchunga. Sawa, huwezi ukamwacha kweli apotee, maana nyie watoto wangu mpo wawili tu kama mboni ya jicho. Baba yenu kafariki, ameniachia nyie ndio urithi wangu. Kwa hiyo kama umerudi utalifuatilia hivyo sawa, mimi nakukabidhi wewe, yuko mikononi mwako. Kwa hiyo utajua utaingilia wapi, utampatia wapi ndugu yako, ili ukae naye chini umueleweshe, labda wewe anaweza akakuelewa na hii dunia ya sasa tulionayo. Nadhani umenielewa. Sawa, basi subiri mimi niingie ndani nikaendelee na mambo mengine. Aya.
Zuu, nimeanza mahusiano na wewe toka unasoma. Ni mwaka sasa umeisha. Saizi umemaliza kidato cha nne. Ninachokihitaji unizalie mtoto. Najua una changamoto ya pesa. Najua unahitaji pesa. Na mimi pesa zangu huwa haziendi hivi. Kama unahitaji pesa, nizalie mtoto. Utaenjoy maisha, nitapambana ninavyojua, mtoto atakula, atafanyaje.
Kama bado unanihitaji na unahitaji kuwa na mimi, una shida ya pesa, pesa zangu utapata, ila kigezo kikubwa, nataka mtoto.
Ni kweli unataka mtoto, mimi sijakataa. Ila mfumo wangu wa uzazi kwa sasa hivi haujakaa sawa kubeba ujauzito. Na halafu mimi nahofia nyumbani. Mazingira pale hayako sawa kabisa yani. Kama unataka mimi nibebe mimba, nije tuishi hapa wote.
Kuhusu mfumo wako wa uzazi kwamba hauko sawa au haujakaa vizuri kwa ajili ya kubeba ujauzito, hilo swala wanaweza kathibitisha manesi. Sawa? Mimi nakupa siku 5. Nenda kajifikirie kuhusu hili swala. Ukiwa tayari, njoo twende hospitali tukapime, tuone je, kweli mfumo wako wa uzazi hauko sawa kwa ajili ya kubeba mtoto au kwa ajili ya kubeba ujauzito. Madaktari wakithibitisha kwamba ni kweli kwa umri wako mfumo wako wa uzazi bado hauko tayari kubeba ujauzito, mimi bado nitakupa muda. Kwanza nakupa siku 5 za kufikiria kuhusu swala hili. Utakapokuwa tayari, tutaenda hospitali, tutapima, then sasa ndio tutafanya hicho tunachokitaka. Mimi nataka mtoto. Nataka mtoto. So baadaye nadhani na miaka 30 mtoto anakuja ananiita babu. Nataka mtoto. Full stop.
Sawa, mimi nimekuelewa. Ngoja nikafikirie swala hili, nitakapopata majibu nitakuja nitakwambia.
Sawa, nenda kafikirie. Lakini we bado ni binti mdogo sana. Lakini na udogo wako na imani unaweza kunibebea ujauzito na kunipatia mtoto. Kwa sidhani kama utaniangusha kwenye swala. Alafu kingine, saizi muda umeenda. Alafu kuna kazi hapa nazifanya. Kwa hiyo unaweza ukaondoka, sina cha kufanya na wewe kwa leo. Unaweza ukaondoka kafikiria swala nililokuambia. Utakapokuwa na uhitaji nipigie simu. Safari njema.
Wezu. Ehe, umetoka wapi saizi? Afu mbona unapita mlango wa nyuma?
Tunashtuana bwana. Mtu kufika na kufika tushaanza kelele zako.
Eh, niache kelele eh? Sasa hivi unajua kujibu. Kwa urudi usiku tukukalie kimya. Eh? Sasa hivi yani umezoea kutupanda juu. Eh? Yaani mtoto wa kike unarudi sasa hivi usiku, sisi tukukalie kimya. Eh? Wewe ndio unatoka yani unarudi usiku, sisi tunakuangalia tu, tunakuchekea eh?
He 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 he. Haya vipi usiku makelele? Wewe mjinga unatoka wapi saa hizi?
Makelele haya niliyakataa asubuhi. Ah, ndio mimi niliondoka nimerudi saa hizi mnaanza tena kupiga makelele yenu, sitaki. Hebu nipishe.
Yaani wewe uko kwa jeuri wewe, leo ndani tutaonyeshana.
Huyu Zuu huyu. Huyu Zuu. Dawa yake inachemka. Zuu, yaani nimekaa na mama. Kanieleza upuzi wote ambao ulikuwa unafanya.
Ehe, upuzi gani walokuambia mimi naufanya?
Kwanza, haushindi nyumbani. Pili, hufanyi kazi yoyote nyumbani. Tatu, unachelewa kurudi nyumbani, unarudi saa 3 usiku, saa 4 usiku. Kweli?
Na wewe unataka kuongea yale yale mimi niliyoyakataa. Nishamwambia mama, mimi nishakuwa mtu mzima, sitaki kufuatiliwa. Si unanielewa kaka? Kwanza mimi sisomi sasa hivi. Nitarudi muda nyumbani, muda unaotaka mimi, nitafanya ninachokitaka. Mama nilishamwambia sitaki mnifuatilie. Kwani mnataka nini? Mimi sitaki. Sitaki mnifuatilie. Niacheni nifanye ninachokijisikia mimi. Sio mimi nifanye mnataka nyinyi, siwezi kufanya. Nishakuwa mtu mzima. Sisomi wala sifanyi chochote mimi. Ninaposhinda napojua mwenyewe, ninapolala napojua mwenyewe, na nitarudi muda unaotaka mimi.
Zuu, nikiwa kama kaka yako, siwezi kuruhusu huu upuzi uendelee.
Kaka, unaongea yale yale nilowakataa mwanzo, mimi sitaki. Kwanza unachosha kwenye mambo yangu. Na lingine au una hili hili niambie. Maana nimechoka kila siku. Zuu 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 zuu, mimi nimechoka jamani, niacheni. Kama una lingine niambie, kama una niambie niondoke. Nimechoka. Wewe naona una cha kuongea, nipishe.
Wezu! Wezu wewe, sinakuita.
Shakira, ni muda mrefu nimekuwa nikikwambia nahitaji mtoto, lakini naona kama vile unapotezea hili swala. Kwa hiyo kilichonifanya nikuite hapa, nataka kujua hatima ya maombi yangu. Je, uko tayari kunipatia mtoto au hauko tayari?
Sio kwamba kwa sasa sihitaji kukuzalia mtoto au kukuletea mtoto. Kwa kuangalia hali yako ya kimaisha ndio maana yani inakuwa mgumu.
Sasa mimi nakupa wiki moja, nenda kakae vizuri ukafikirie juu ya hili nilokuambia, na ikionekana bado unasuasua, sidhani kama utakuwa na nafasi tena juu yangu. Kuhusu mtoto atakula nini, ataishije, mavazi, kama kuna chochote kile ambacho mtoto anahitaji, mimi ndo mwanaume, mimi ndo najua hivyo vitu vitapatikana vipi. Kwa hiyo nakupa wiki moja, nadhani nimeeleweka.
Sawa, maana mimi mwenyewe nilikuwa nahitaji muda wa kufikiria sana. Kwa hiyo kwa kuwa umenipa muda, nitaangalia nitafanyaje na mimi kwa wakati ambao ulionipa nifikirie.
Na kingine kitu ni kwamba wewe tambua ni mwanamke wangu, nikija nikasikia una mwanaume mwingine, wewe na mwanaume wako, nitambua mimi ni nani. Sidhani kama nina mengi ya kuzungumza. Nikutakie siku njema.
Ehe, vipi hapo?
Kama poa poa.
Kama kawaida. Fresh niambie.
Ah, fresh tu mwanangu.
Vipi unaelekea wapi?
Unasema naelekea hapo mbele. Hata hivyo kuna kitu nataka nizungumze na wewe kidogo.
Ni jambo gani hilo mwanangu?
Ni kuhusu mdogo wangu Zuu. Unajua Zuu sasa hivi nyumbani hatumuelewi kabisa. Zuu ashindi nyumbani. Afu vile vile Zuu afanye kazi yoyote nyumbani. Kama sio makundi ya wanaume ambayo yanampotosha. Na hisi ni makundi ya wanawake.
Kwa hiyo kama ashinde nyumbani unataka mimi nikusaidie nini?
Nataka kuwajua marafiki zake na Zuu. Fanya juu chini niwajue marafiki zake.
Sawa, hiyo ni kazi ndogo sana, nitaiweza hiyo.
Sawa, tafurahi sana mwanangu.
Lakini na chesi itakuwepo. Ah, imeisha hiyo.
Usiwaze mwanangu. Baridi sana.
Haya.
Odi! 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 Shikamoo mama.
Baba kwema.
Kwema, namuulizia Zuu, sijui nimemkuta mama.
Hivyo binti unakuja kumuulizia mwanangu za asubuhi hii wa nini? Nyie ndio mabinti wale wale ambao mnaotafutwa, amsoka majumbani mwenu kuwasaidia wazazi wenu, mna kazi saizi asubuhi vijumba vya watu hadi hadi hadi. Namuulizia Zuu, namuulizia Zuu, hao muulizia Zuu wa nini mwanangu saizi? Eh? Binti yangu unamuulizia saizi wa nini?
Mama, hayo yote ya nini? Mimi hayo yote siyafahamu na siyatambui, na nilikuja kumuulizia Zuu kwa sababu sijaonana naye siku nyingi kweli, na ndio maana nimekuja hapa nyumbani kumuulizia. Hayo ambayo wewe unayazungumzia mimi siyafahamu na siyatambui hata kidogo mamangu.
Wewe mjinga, umekuja kumuulizia mjinga mwenzio. Huyo mjinga mwenzio unayepita unamtafuta huyo, hata sijajua yupo wapi, sijamuona alipo kwangu na hapa kwangu hapa hayupo. Tangu asubuhi sijamtia machoni mwangu mpaka sasa hivi.
Shakila.
Vipi kwani mwanangu? Kwani huyu unafahamiana naye? Huyu ndo binti naye kwambia Zuu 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 mdogo wako umuoni. Huyu ndo shoga yake mkubwa hapa kijijini. Sijawahi kumwona shoga mwingine zaidi ya huyu. Kwa hiyo nashangaa anapokuja na kuulia anamuulizia Zuu, na wewe unashangaa Zuu, Zuu, ina maana wewe unafahamiana naye?